Kuzalisha mali ndio tuweze kuondoa umaskini. Tunaelewana jameni? So hiyo ndio kazi mimi nataka tufanye. Ile ingine tumefanya imefika mahali hapa, lakini we want to take it forward. Ndio hata unaona wale tunashindana na wao na waeleza, nyinyi semeni mpango yenu. Hii ndio mpango yangu, hii ndio mpango yetu. Tafuteni sera, tafuteni agenda, tafuteni maono, tafuteni mpango, ndio tuweze kushindana. Lakini wengi wao ni matusi, propaganda, ukabila na chuki na mambo mingi ambayo haina maana. Lakini ni sawa. Nimewaambia hapa mbele kina mama, si nyinyi ndio watu wa kupanga mambo? Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si nyinyi ndio mnachagua mbunge na women rep na governor na senator, na rais anachaguliwa na nani? Si ni nyinyi? Niwaulize, wakati mnaenda kuchagua kiongozi, mnamchagua kiongozi kwa sababu ya sura ama kazi amefanya? Mnamchagua kwa sababu ni mtu wa kabila lenu ama kazi amefanya? Mnachagua kwa sababu ni mtu anajua kutusiana ama kwa kazi amefanya? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio unaona hawa watu wengine nashindana nao, nawauliza saa zingine, toeni track record yenu. Yes, kila mtu, kila kiongozi akuja na track record yake. Kama wewe umekuwa kiongozi miaka 20, toa track record ya miaka 20. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, toa track record ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, toa track record ya miaka 40. Lakini wengi wao wanasema, hata nilisikia mwingine jana na juzi, nasema, oh, unajua, akaulizwa, sasa wewe wa miaka nyingi hii, sema mambo yako. Akasema, oh, unajua hii miaka 40 nimekuwa around, lakini ile kitu ya muhimu ni kwamba mimi bado niko tu hapa. Sasa my friend, eh? Our competitors need to be a bit more serious. Ama namna gani? After almost half a century of being a leader, the only thing you can say is that you are still around. You have no record of what you have done in 50 years. Sijui kama tunaelewana. So, si kila mtu atakuja na track record jameni. Ama namna gani? Yes, kila mtu akuja na track record yake. Hawa na wananchi wako na akili, watajua ni nani ako na mpango, nani ako na sera, nani ako na maono, nani ako na agenda, na nyinyi ndio mtaamua. Ama namna gani kina mama? Iko haja ya kusumbuana? Iko haja ya matusi? Iko haja ya kuitana majina? Si hakuna haja. Kila mtu afanye nini? Afanye kazi, alafu kazi yako ndio itapeleka kwa wananchi. Ama namna gani? Mwisho, katika hiyo kazi yote tunafanya, mimi nawaomba ndugu zetu wa Kenya, nawaomba tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kabila, dini ama sehemu watu wanatoka. Tushirikiane, tuwe pamoja. Na kina mama, nyinyi ndio kiungo ya kuunganisha taifa letu la Kenya.